Halo bosi, habari?
Salama cha usiku, uko poa?
Mimi niko poa bosi, nasikia umerudi Tanzania, eti ni kweli?
Ni kweli cha usiku, nimerudi jana jioni.
Jamani bosi, sasa mbona hukunitaarifu mapema nije nikupokee?
Sikutaka kukusumbua, ndo maana sikukutaarifu. Ila kesho asubuhi nitakuja ofisini ili tufanye kikao kuhusu maendeleo ya ofisi.
Sawa bosi, karibu.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba, nikusaidie nini?
Nimekuja kuonana na mkurugenzi.
Una appointment naye?
Ndiyo, nina appointment naye na tulikubaliana kukutana leo saa 3 asubuhi kwa ajili ya kikao.
Hebu toka hapa. Mkurugenzi hawezi kuwa na kikao na kapuku kama wewe.
Tafadhali afande, naomba uniruhusu niingie kwa sababu kikao ninachoenda kufanya na mkurugenzi ni muhimu sana kwa ustawi wa hii kampuni.
Hivi wewe mpuuzi, unaelewa Kiswahili kweli? Nimekwambia utoke. Kwanza mkurugenzi hayupo.
Mbona wakati nipo njiani niliwasiliana naye akaniambia yupo ofisini?
Kwa hiyo unabishana na mimi?
Hapana afande, sibishani na wewe, ila nilikuwa najaribu tu kukuelewesha.
Na mimi sitaki kuelewa chochote. Nimesema mkurugenzi hayupo. Kwa hiyo naomba urudi ulikotoka.
Basi ngoja nimpigie simu.
Nimesema toka. Shenzi kabisa. Watu wengine ni ving'ang'anizi kama ruba.
Halo bosi, umeshafika?
Ndiyo, nimefika muda mrefu, ila nimezuiliwa na mlinzi kuingia kwa madai kuwa haupo ofisini.
Mbona mimi nipo ofisini bosi?
Sasa mbona huyu mlinzi kaniambia haupo? Kwanza umemtoa wapi huyu mlinzi?
Ni shangazi yangu, niliamua tu kumpa hiyo nafasi ili aweze kujikimu kimaisha.
Kumbe wewe ndio umempa shangazi yako majukumu ya kuwapiga makofi wageni wanaofika hapa ofisini?
Hapana bosi, mimi sijamtuma kufanya hivyo.
Okay, kuanzia sasa sitaki kumuona tena huyo mlinzi hapa.
Shangazi, kuanzia sasa wewe sio mfanyakazi wa hii kampuni tena.
Kwa nini?
Yule mgeni ulimpiga kofi unamjua?
Hapana, simjui. Kwani ni nani?
Yule ndiyo Don Alex, mmiliki wa hii kampuni.